Mkoani Iringa, wakazi wa mkoa huo wameshauri uongozi wa mkoa huo kufanyia ukaguzi wa mara kwa mara mabasi yanayobeba wanafunzi ili kuepusha maafa kama yaliyotokea kwa wanafunzi mkoani Arusha. Wakizungumza kwenye kongamano la wadau wa habari mjini Iringa, wamesema ni vyema askari wa usalama barabarani wakaweka utaratibu huo ili mabasi yasiyofaa yasiruhusiwe kubeba wanafunzi. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga.
Ingawa chanzo cha ajali hiyo iliyopoteza wanafunzi zaidi ya 30 bado hakijafahamika, wananchi wa Iringa wanaamini kuwa umakini mkubwa unahitajika kwa ajili ya usalama wa watoto wanaotumia mabasi hayo.
Nashauri Mheshimiwa mgeni rasmi, magari yote ya shule yakaguliwe na yawe na mikanda. Tunoti kabla tatizo halijatokea. Tumelia, tumehuzunika sana, watoto wale ni wadogo mno.
Mgeni rasmi wa kongamano hilo la wanahabari ni mkuu wa mkoa Amina Masenza, ambaye amewataka wanahabari kufanya kazi kwa weledi, huku akishangazwa na jinsi picha za miili ya watoto hao zinavyosambazwa bila kujali utu.
Sisi wengine ambao ni wazazi, ukiona zile picha unapata mfadhaiko, na leo asubuhi nimejisikia vibaya sana. Mwenyezi Mungu alaze roho za marehemu mahala pema peponi, lakini atupe subra wa Tanzania. Hapa kinachohitajika ni subra makuburi, ili kila mmoja aone kwamba njia yetu wote kwa pamoja, kwamba kila aliye hai ataonja mauti.
Zimeenea picha za wale watoto zinazosikitisha, na wananchi na waandishi wamezipiki nao wanazitumia kwenye makundi yao. Sasa si tupige vita kabisa habari za namna hiyo, hasa za kudhalilisha maiti.
Mapema mwenyekiti wa chama cha wanahabari Iringa Frank Leonard ameitaka serikali kushirikiana na vyombo vya habari kusukuma gurudumu la maendeleo nchini.
Vyombo vyetu vinatimiza wajibu wao kwa umma, kwa maana ya kusaidia kusukuma hili gurudumu la maendeleo, au ni vyombo vya habari ambavyo vinafanya kazi ya kufitinisha, kutengeneza hila na kuwakosanisha tu watu?
Kabla ya kuanza kwa kongamano hilo, wadau wa habari walisimama kwa dakika moja kama ishara ya kuomboleza msiba wa wanafunzi waliopoteza maisha kwenye ajali hiyo huko Arusha. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.